Shoga yangu, si umesema unaweza kwenda kutafuta pesa? Sasa hii nguo ulovaa hapa juu ni yani? Eh? Emlete kwanza. Usiende kunitia aibu mimi wewe. Ha? Yaani kukupanga kote dada bado tu. Geuka shoga. Sasa Hey, mali safi na salama. Dada unawaka, dada upo moto. Yaani hapo ukijua kutumia mwili wako vizuri, shoga yangu maana utafurahi. Yaani kwa usiku huu wa leo, maana utakuja kusimulia. Yaani hao watu wote waliokuwa wanakusema humu ndani. Sasa wao ndo watakaoanza kuingiza chuki. Yaani mimi ninachokushauri, jua kutumia mwili wako vizuri. Yaani ukitumia mwili vizuri utapata manufaa yake. Ah, tangulia twende.
Sawa Jailavu, lakini mimi sipo comfortable na hizi nguo.
He. Kwa hiyo mimi ndo niko comfortable dada. Wewe nisikize nikwambie, acha kunitia wazimu sawa? Sitaki kunipande kichwani kabisa. Yaani kama nilivyokupangilia ndo nataka uone na huo mstari hivyo hivyo unyooke. Sitaki upindishe. Yaani sitaki uone kunitia aibu mimi kule. Ah, twende. Tembea vizuri shoga yangu, mwili ulegeze huo. Ha? Unatembeaje hivyo kama roboti? Legeza mwili huo.
Kwani Jailavu, hapa ndo kazini kwenu?
Ndo hapo. Na sasa hivi utaanza kuona wateja wanaingia. Sasa sio mtu anakuja hapa aanze kusema amekuelewa uende kule ukanitia aibu.
Wateja, unazungumzia wateja gani?
Mimi ambayo ndo sitaki sasa, sawa? Tumekubaliana nini nyumbani? Sasa lete masiara.
Ni nini unachonifanyia? Huyu mtu gani unaniletea sasa?
Kitu gani kwani?
Usifanye hujui chochote. Sasa mtu gani ni mshamba mshamba, haelewi chochote. Kila anachomwelekeza haelewi. Sasa ni maisha gani haya sasa?
Jamaa, wewe umeenda kufanya nini huko?
Jailavu bwana, mimi siwezi. Kusema ukweli mimi nimeshindwa.
Usijali ndugu yangu. Unajua bado ana ugeni ugeni. Yaani hajazoea kabisa. Yaani hichi kitu mali mpya unavyoiona, yaani hiyo mali safi na salama. Kwa hiyo hata usijali. Yaani hapa tupe siku 2 au siku 3. Huyu mbona atanyooka? Yaani wewe hata usijali kabisa.
Sasa hizi sio biashara tunazofanyana siku zote. Sawa? Hebu kuwa serious na biashara basi. Nitakuwa siji tena.
Yaani subiri sana nikwambie. Yaani hapa nipe kama dakika 1 au nusu saa tu ili niweze kuongea naye.
Unakosa hela. Usituletee watu wa shamba shamba kama hawa. Sawa? Kuwa makini na hili. Na sina muda wa kupoteza kwa sababu ushanikata steam.
Wewe tulikubaliana nini nyumbani Renei? Mbona unataka kunitia aibu sasa? Haya mambo gani? Nilikwambia hapa mtu akija akisema kakuelewa, dada nyanyuka, kuwa mstaarabu, msikilize mteja wako vizuri. Ukifanya hivyo, yani hayo mambo yote shoga yangu, mjini utaishi kwa amani. Lakini ukijifanya gugugugu mwewe.
Aya, una sasa hapa wangekuwa huko wenzako saizi washajiokotea dodo. Una zubazubaa.
Oya, bwana nilivyokuona bana. Mimi na shida nataka unisaidie. Pale kwenu kuna mdada mmoja anaitwa Shamsa. Mwembamba mwembamba hivi. Mimi namhitaji yule. Namaanisha nampenda. Nataka unifanyie mpango.
Pale kwetu hamna mapenzi bro. Pale kwetu ni hapa. Kwa kama una pesa, nielekeze nitakufanyia huo mpango.
Sawa. Kwa unahitaji shilingi ngapi?
Kwa upande wangu hata usijali. Nahitaji kitu kidogo tu cha soda, ila kwa upande wake mtaelewana wenyewe.
Kwa unampataje sasa?
Kuhusu hilo hata usijali, wewe niachie mimi.
Basi haina shida.
Nikwambie kitu? Unaonaje ukanipa leo niichape? Maana mwenzio sijaenda kazini kwa ajili yako. Nitakupa kiasi chochote cha pesa unachokitaka.
Nini wewe? Mimi hiyo michezo siiwezi mwenzio. Sitaki kabisa.
Hii michezo sio migumu, mbona ni mirahisi tu Renei.
Niache, sitaki, sawa? Niache huko.
Naomba bwana kidogo tu. Renei, niko vibaya, naomba.
Sitaki.
Ah, kidogo tu. Sio umejisikia ovyo.
Dada, mambo?
Sina shida na salamu yako.
Ah, ni sawa kabisa, upo sahihi kusema maneno hayo, ila naomba nipe muda wako kidogo. Nina maneno mazuri sana kukuambia mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sifa kuitwa mwanamke. The way ulivyo, nikakuangalia kuanzia juu mpaka chini, wewe sio wa kutembea Chanika hii, wewe utabidi ukatembee posta huko kawe kawe, afu utabidi unatembea una drive. Ila nisiende mbali, mimi nakupenda, haki ya Mungu.
We kaka chizi kumbe. Wewe unavyoona hii sura ya kutongozwa tongozwa ovyo. Nisikilize nikwambie wewe. Wewe sema una shilingi ngapi? Tuelewane. Maswala ya kutongozana tongozana shapitwa na wakati.
Nakupenda kutoka moyoni. This of my heart. Ungeingia katika moyo wangu, haki ya Mungu anza kudondosha chozi la furaha wewe mwenyewe hapo ulipo. Nikubalie basi.
Nisikilize wewe mtu mfupi. Sema una shilingi ngapi tukamalizane. Maswala eti nakupenda, sio my heart, sio my nini, wewe utajua mwenyewe.
Hii ndio kweli bibi aliniambia ukikutana na mtoto wa mjini watakwambia hela kwanza. Ila sawa. Hapa nina kiarufu changu cha ngama cha ugali maharage. Ila nikikupa wewe mwanamke mzuri kama wewe, walai, for my rich people, I love you.
Kwamba hiyo buku mimi nikafanyeni?
Hii buku nakupa kama nauli ya kuendea huko unapoenda, alafu mambo mengine tunamaliza. Sasa unajua sisi tunamaliza kiganjani.
Hey, nimekwambia nilipotoka huko sijabeba hela. Hiyo buku hiyo nenda nayo, uende ikakusaidia huko unapokwenda. Sawa?
Basi sawa, tusiende mbali. Basi namba yako ya simu.
Buku lako kaa nalo. Lete simu tumalizane hapa. Shika. Hakikisha unanitafuta. Na uje ukiwa fulu. So unakuja kwangu maneno matupu nitakuzalilisha kaka.
Kwa hiyo hii namba inapatikana 24 hours, ndio?
Nimekwambia sitaki maneno mengi. Usinichanganye, tushamalizana.
Ndio ile hapa ili sema baridi. Huyu wa kwangu.
Hivi ndugu yangu, naomba nikuulize kitu kwanza. Hivi wewe kufanya kazi uwezi, si ndio? Yaani kila ninapojitahidi kukuunganishia dada na madili, wewe wapi? Kazi yako kuwakimbia wanaume chumbani. Habari zako ninazo, yani nilikuwa nakusubiri tu uje hapa. Nilisemaje? Sitaki masiala na mtu. Sawa, mimi nishakulea sana, nishakusaidia sana, nishakutafutia aisha, umeshindwa kufanya. Kilichobakia hapa ndugu yangu ni kuondoka. Siwezi kulea mtu mzima mimi. Uondoke kabisa.
Sasa rafiki yangu, mimi nitaenda wapi na unajua sina pa kwenda?
Utaenda wapi? Acha kuchekesha ndugu yangu. Mimi nishakusaidia sana. Hilo swali sio la kuniuliza mimi. Wewe mwenyewe ubebeki. Unataka kuniuliza mimi utaenda wapi? Nenda popote unapotaka kwenda. Atakaye kuwa yuko tayari kukubeba wewe huo mzigo wako, kusukula, kukuvesha, si kufanya nini, huyo huyo mng'ang'anie. Mimi siwezi. Siwezi kulea mtu mzima asiyeweza kujishikilia, siwezi. Humu ndani wote watu wazima, tunajua nini tufanye. Wewe nani? Kila ukielekeza uelekezeki. Shoga yangu yamenishinda, nimenyanyua mikono juu. Nenda.
Je, love rafiki yangu, naomba unipe nafasi ya mwisho na kuahidi nitabadilika.
Shoga yangu, hakuna nafasi ya mwisho. Yaani kama ni darasani ushafeli. Hivi ushakuona darasani wanarudia mitihani mara mbili mbili? Yaani ukishafeli la saba ndo umefeli. Ukifeli form 4 ndo umefeli. Kwa hiyo hapa hakuna nafasi, nafasi zimeisha. Nenda tu.
Lakini je,
Kwanza naona kama hatuelewani. Nimechoka kuimba imba, subiri kuja. Safari. Yaani hapa sitaki hata mambo mengi. Nenda tu dada. Safari njema, Mungu akuongoze huko. Yaani ukiwa tayari kwa kila kitu njoo, utakupokea kwa mikono miwili. Huyu vipi? Hayo mambo ya mchungaji ni huko, sio hapa. Mwisho atakuja kutuletea laana kwenye kazi zetu, tutashindwa kupata pesa kwa sababu yake yeye. Kila siku kuomba, kuswali, akaswalie huko, sio hapa.
Nisikilize udugu wangu, kama nilivyokuambia, yule bwana yuko lele lele, na uhakikisho unapewa hela kabla ya vyote. Sio unafika pale unabaruzwa kwanza ndo unaomba hela, hiyo haipo. Sijui unanielewa? Na ukanyumbulike kweli kweli, sio unafika pale unakuwa gogo kitandani, sitaki. Unanisikia vizuri eh? Sina mambo mengi. Nenda pale kafanye mambo. Umu tu, umu tu. Sina mengi ya kuongea udugu wangu. Kazi njema.
Toka kwa. Toka. Toka. Hivi, wewe mwanamke au roboti? Yaani kila kitu nikuongoze? Nimekuita ili mradi uje kunipa furaha, lakini unakuja kunipa karaha, una maana gani?
Mimi nilikuwa siko sawa.
Amma leo nimeamka siko sawa. Siko sawa nyoko. Yaani hela yangu iende bure? Oya, hela yangu nimetafuta kwa jasho ujue. Kama ulikuwa unajua uwezi kazi, ungesema mapema. Sasa wewe unatoka kwenu umejiandaa kabisa. Wewe malaya au mjinga mjinga? Unajifunza? Haujafundishwa eh? Sasa sikiliza bana, mambo yasiwe mengi. Mwisho nikakupiga maana hasira na wewe. Haujanipa raha yoyote zaidi tu kunipa karaha hapa. Chukua kilicho kwa chako utoke. Toka hapo ulipo, chukua mdambinyo wako wa chupi utoke. Nimekwambia toka. Toka!